Bwana, Forbes wametoa orodha ya 30 Under 30. Ni orodha ya vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 30 wanakuwa wanaonekana kufanikiwa katika sekta fulani fulani, au sio?
Yeah.
Chris, na umri gani?
25 naelekea 26 sasa hivi.
Kwa hiyo nakuhusu wewe Esco.
Yeah.
Niko sawa naye?
Aha, kwa hiyo nyie inawahusu, sio wazee
Eh. Yeah, kabisa.
Yeah, of course.
ishatuacha hii.
Inshallah siku moja tutakuja kusikika na sisi Forbes.
Au sio? Fanyeni kazi vijana,
Yeah.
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 fanyeni kazi. Siku moja mnaweza mkawa nominated huko.
For real.
Kwa sababu waliotajwa hapa wapo ambao nawafahamu kabisa na haso zao tunaziona kila siku.
Mm.
Okay.
Sasa bwana, wametoa leo orodha ya wanaita ni class ya mwaka 2019. Au sio bwana?
Mm.
Sasa lakini kinachoniuma mimi ni kwamba katika kategori zote hizi nne Tanzania ni mmoja peke yake, na huyu amepatikana katika kategori ya technology.
Sure. Okay.
Unaona, huyu jamaa anaitwa Michael Paul Mollel. Namfahamu huyu jamaa?
Mm. Uso Masai huyo.
Hapana.
Anaweza kawa ni Masai
Mollel. Yeah.
Mimi simfahamu kabisa.
lakini ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana huko chini kwa
Masai.
Ni mtu wa IT na maana.
chini, mtu wa IT.
Okay.
Kampuni yake inaitwa Jims Technologies Company Limited.
Sina uhakika lakini kama amesoma DIT, japo sina uhakika.
Ni co-founder.
Yaani ni kama nishe kumsikia.
Ushamsikia kijana
Yeah, kama amesoma DIT hivi.
mmoja hivi barobaro, huyu hapa jamaa.
Okay.
Unaona eh? Kwa huyu ndio mtu pekee katika orodha hii ambaye amechaguliwa katika sababu kila category ina nani?
Yeah.
Kila category ina watu 30.
Okay.
Unaona eh?
Yeah.
1 mpaka 30. Sasa 30 mara 4 ni ngapi? Ni 120.
120.
120, yeah.
Kwa hiyo katika 120 kuna mbongo mmoja peke yake.
Tanzania mmoja tu.
Du.
Unaona? Alafu orodha hii imetawaliwa na Wakenya, wa Nigeria pamoja na South Africa.
Eh.
Sasa mimi wakati naipitia hapa nikawa naenda kwenye michezo. Hola.
Mm.
Nikienda kwenye entertainment wameweka katika sehemu moja, wameita creatives.
Yeah.
Okay.
Kwa maana watangazaji, entertainment, bloggers, watu gani
Yeah.
Mm.
wote wameweka katika kipengele hiki. Hola.
Ah.
Haya, nikienda kwenye nini?
Hey.
Sports, kama nilivyosema hakuna.
Yeah.
Kwenye biashara hola vile vile.
Hatuna. Mm.
Kwa hiyo kuna mmoja tu Mollel katika kipengele cha technology.
Knowledge.
Sasa nataka niwaoneshe, niwatajie majina ya watu ambao bila shaka mtakuwa mnawafahamu.
Yeah.
Hasasa katika kipengele cha, tuanze kwenye creatives.
Mhm.
Watu ambao naona hapa mnaweza kawa mnawafahamu na watu wengi ni Kim JD. Huyu ni mtangazaji wa MTV ambaye ni Mzimbabwe.
Yeah. Yeah.
Mm.
Bonge moja la mtangazaji. Kwa hiyo huyu amestahili sana.
Mhm.
Mwingine nayemuona hapa namfahamu ni Boity Thulo, mtangazaji alikuwa girlfriend wa Cassper Nyovest. Kuna wakati alikuwa naye Zanzibar huyu.
Okay. Yeah.
Okay.
Unaona? Alafu mwingine ni mtu ambaye mnamfahamu sana, ex wa Wema Sepetu, Louis Munana.
Oh.
Du.
Mshikaji wake Idris Sultan. Nimemwona hata Idris kampongeza vile vile.
Okay.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Halafu mwingine ambaye anafahamika sana ni Sho Madjozi.
Okay.
Sho Madjozi, yeah. Ana deserve like,
Yes, Sho. Ana deserve, unaona amepambana eh?
Yeah.
yeah.
Yeah, kabisa.
Yes. Kwa hiyo hao ndio kwa ninavyoona hawa ndio. Mwingine labda ni Tando Thabete, Tandi, yeye vile vile anafahamika sana, lakini wengine wote hawa ni ngumu sana kuweza kuwafahamu.
Yeah. Mm.
Ah.
Mm.
Naona Burna Boy, by the way, nimetaka kumruka Burna
Hivyo.
Okay.
Boy naye kafanya vizuri sana, sio
Yeah. I say
Yeah.
kabisa.
jamaa kama mganga wake.
Ulikuwa mwaka wake huu.
Mganga wake iko vizuri.
2018 19 ulikuwa mwaka wake,
I say.
Unaona ametisha sana.
akapiga sana. Yeah.
Alafu hii inamuongezea, unajua.
Yeah.
Kabisa.
Ah.
Kwa sababu juzi tukachukua BET, sasa hivi tena.
Yeah.
Bana jamaa kama ulivyosema mganga wake amefanya vizuri.
Huku Bongo angesema mganga wake iko vizuri.
Kaoga maji ya mchele au sio?
Yeah, ipasavyo.
Maji ya mchele sio?
Maji ya mchele.
Yeah. Ah.
Then tuende kwenye business. Kwenye business hapa ni vijana wengi hawafahamiki sana. Unaona, sijaona hata mmoja ambaye namfahamu kwa sababu katika biashara 30 under 30 ni ngumu sana, labda kama anakuwa anajichanganya pia kwenye masuala ya entertainment.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa nitaparuka kwa sababu sioni hata mmoja anayemfahamu. Kwenye michezo, kama nilivyosema pia kwenye michezo hakuna Mtanzania hata mmoja. Sasa hapo kidogo mimi naona kama moyo unaniuma hivi. Na maana kweli hakuna.
Yeah.
Hao watu hao
Mm.
Wote
wazee hawa wote
No.
hawajaonekana.
wanafanya vizuri wazee.
Hapana, hapana. Kwa mfano mtu kama Samatta, Samatta ana miaka
Sasa na umri gani?
Hajafikisha 30.
Hajafikisha, ni wa 90 nadhani kuja chini hapa.
Hajafikisha 30 umri wa Samatta, ni chini ya 30.
Umeona, yeah, 90 kuja chini. Ana miaka 28.
Au hakuwa nominated kwa sababu nadhani huwaga kuna muda wanakuwa kuna nomination unataja.
Maybe, lakini kwa Samatta mwaka huu kafanya vizuri sana unajua.
Yeah,
Alitakiwa sana awepo kwenye
Yeah.
kabisa alitakiwa awepo.
orodha, ingekuwa tamu sana hiyo.
Yaani yeah, anastahili.
Kabisa.
Kama ligi imempa mfungaji bora
Yeah.
Na wamechukua kombe kule, so unaweza kaona Yesu.
kwenye ligi yake na akawa ni Mwafrika bora kwenye ligi ya kule pia.
Alafu umri unamruhusu.
Yeah.
Alitakiwa awepo hapa. Wengi hawafahamiki by the way. Ni watu ambao kama ambavyo nasema ni vijana wana umri mdogo, sasa hivi labda ndio wanachipukia na vitu kama hivyo, unaona.
Yeah.
Kwa upande wa technology ndio hivyo sasa, ni mmoja tu ambaye ni Tanzania ambaye ametuwakilisha walau kufuta machozi.
Yeah.
Sasa bwana Michael yeye pia amefurahi kwa sababu sio kitu kidogo. Amepost katika Instagram, katika Twitter akisema, "This recognition is a motivation to work harder and smarter. Thank you all for being part of this achievement. Thank you for doing business with us. Thank you for supporting us and thank you for believing in us. Asante sana." Yeye anasema tu kwamba kutambuliwa huku kunampa hamasa ya kufanya vizuri na kwa umaridadi zaidi, na wanawashukuru watu kwa hiki ambacho amekipata, lakini pia kwa kufanya biashara nao, akimaanisha hiyo kampuni. Sasa story ni kwamba bana, siku hizi Ubongo kama hatuna bahati kabisa katika haya mambo. Kwenye matuzo tunakosa, kwenye hizi tunakosa, yani ni michezo tunafungwa. Bana, shida niko tunakwama wapi?
Unajua
Maybe kuna vitu ambavyo tunashindwa kuifanya ambavyo vitatuonesha kwenye mataifa mengine. Unajua hiyo tu sio umefanya vizuri kwenye nchi yako, lakini at least basi ile impact ya unachokifanya kionekane, unajua zile hata mtu yani East Africa pengine ukafanya balaa likaonekana kweli.
kionekane. Yeah. Yeah.
Of course kuna watu wamefanya hivyo, lakini sielewi kwa nini imekuwa tena matokeo kama hayo.
Kwa sababu ukisema issue ya bahati, hakuna bahati. Yaani nadhani hicho kufanya kazi.
Wao si wanafanya research zao wenyewe. Yeah.
Kwenye issue ya biashara, kwenye kipengele cha biashara hapo hakuna mtizia hata mmoja. Lakini ukiangalia, ukiingia, kuna watu wanapiga
Kuna majembe kibao.
Wengi sana, yeah.
kazi kweli kweli. Sasa sijui unaangalia kipato labda au wanaangalia unaingiza nini?
Mtu kama Isaya alishatajwa, sijui Isaya.
Kipato labda wanaangalia mtaji wako ulivyo au vipi?
Wanaangalia vitu vingi sana, jinsi ambavyo pia unaonesha kujichanganya. Kwanza wengi unaoona hawa ni watu ambao wanaongea ongeaga sana. Kwa mfano Jokate ashaingia, na
Yeah.
Yeah.
unaona Jokate alikuwa ile NBA na nini.
Sasa imagine kwa Jokate msimu huu alikuwa na style. Kwa aliyofanya tu Kisarawe zile nini, alikuwa na style.
Kwa umri miaka
By the way,
Sasa hawezi kuingia mara mbili sasa.
yake vipi?
yasema kwa issue, lakini isingekuwa hivyo alikuwa na style.
Alafu Jokate bado uko 30 au atakuwa ashapita?
Amevuka?
Hajavuka pale.
Maana hiyo under 30 ilikuwa muda kidogo.
Hajavuka. Jokate amevuka miaka 30.
Na yule iko tuna hakika.
Hatuna uhakika, labda mpaka ku Google.
Yeah.
Na chengine cha kuongezea, ukiacha tu labda hicho bahati au kufanya kazi vizuri ndani, kuna haja ya kujichanganya. Kwa mfano nakumbuka siku zilizopita kule China kulikuwa na maonyesho ya biashara. Sehemu kama zile pia, kama ni Mtanzania, kuna haja ya kwenda kufanya maonyesho yako, watu wakaona unafanya nini. Kwa hiyo kuna haja pia kwa vijana wa Kitanzania kujichanganya sehemu kama hizo za nje, wapi ambapo kunakuta kuna mikutano ya kimataifa, watu wengi wanakuja kukuona, sio ndani peke yake. Kuna haja ya kujichanganya, kuvuka mipaka, watu wanakuwa wanaona nini unafanya.
Au sio? Lakini mimi naweza kusema kwamba kimuziki tunafanya vizuri sana katika creative na nini.
Yeah.
Unajua problems sisi creative katika upande wa media ni kwamba lugha. Sisi wengi tuna kazi yetu tunaifanya kwa lugha hii ya Kiswahili. Kwa hiyo audience nyingi yetu ni ile ambayo inazungumza
Yeah.
Kiswahili.
Kiswahili.
Kiswahili. Unaona?
Yeah.
Unaona akina Kim JD hawa, Kim JD hana tofauti na mtu kama Aaliyah kwa mfano wa Wasafi.
Yeah.
Ni type zile zile, yani kuhoji, kuhost, kufanyaje.
Yeah.
Yeah.
Lakini tofauti iliyopo kati ya Aaliyah anajua Kiingereza nafahamu, lakini tofauti iliyopo Aaliyah anafanya kwa Kiswahili, alafu Kim JD anafanya kwa Kiingereza.
Kiingereza. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa relevant zaidi katika nominations za aina hii,
Yeah.
Yeah.
kwamba hata kama ukikuweka hapa kazi yako inawafikia kweli, ina sura ya Kiafrika.
Yeah.
Katika muziki ni tofauti, kwa sababu nyimbo za Rayvanny kwa mfano zinasikilizwa hata na watu ambao hawajui Kiswahili,
Yeah.
Kabisa.
sababu Kiswahili ama lugha nini, muziki is a universal language.
Yeah.
Unaweza ukavibe tu hata na ligoma la Kikorea hata uelewi.
Yeah.
Unajua zile kama mdogo wangu anaitwa Johari anasikilizaga Kikorea mwanzo mwisho.
Yeah, yule Mkorea.
Unaona eh?
Yeah.
Sasa hiyo ni tofauti kidogo, lakini disadvantage ambayo tunayo sisi watu wa media za Tanzania, kwa sababu hata tuzo za CNN tunaonaga
Yeah. Yeah.
Yeah.
wana wengi wanaoshinda ni Waganda, wa Kenya na wa South Africa, Nigeria, zile ambazo ni nchi zinazungumza sana Kiingereza.
Kabisa.
So si disadvantage jamani, wadogo zangu, lugha hii sasa tuswitch vipi?
Yai. Yai.
Na ukiswitch kidogo tu mama mama, balaa tupu jamani.
Wana SNS hawakuelewi. Tatizo linakuja, wana SNS hawakuelewi.
Sasa na sisi hamtaki tushinde, hamtaki tushinde jamani, na sisi tujigonge gonge na Kiingereza tulicho nacho.
Yeah, huo ni ugonjwa. Yeah, huo ni ugonjwa.
Unajua tatizo litakuja pale pale kwamba changamoto. Kama ndio maana nimesema mwanzo, sio kwamba hatuna watu wanaofanya vizuri. Watu wanaofanya vizuri wako wengi, lakini mazuri hayo yanaonekana tu ndani. Watu wa nje hawana time nayo kufuatilia, unaelewa?
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kuwa
Yeah, well.
Tunatisha sana ndani tu.
kupoteza sijui kusikiliza kitu ambacho hakielewi. Hakuna mtu anafanya mambo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta like ni Tanzania tu labda na East Africa, whether ni Kenya, Uganda sio sana unajua.
Okay.
Ni Tanzania tu na Kenya. Kwa hiyo unakuta ni nchi mbili tu. So huwezi kawa issue wakasema ina impact kwa sababu wanaangalia at least pengine hata robo pengine au nusu ya nchi za Afrika wanaona kile kitu ambacho wanakifanya.
Au kwa mfano, let's just be honest guys.
Yeah, hivyo.
Millard Ayo kwa mfano, I'm not sure ana umri gani, lakini kama amefikisha 30 labda ni juzi, au nadhani hajafikisha.
Yeah. Yeah.
Kama amefikisha basi itakuwa tu juzi.
Mm-hmm.
So sina uhakika sana, lakini angalia makubwa ambayo ameyafanya huyu jamaa. Unajua Ayo ni ndio digital media ambayo ni 100% platform kubwa kuliko zote Afrika.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Zingine hizi zinazofuatia ni za makampuni, yani kama Citizen TV, of course bado anawazidi subscribers. Millard anafikia milioni 2 hivi karibuni, na
Yeah.
Yeah.
huwaga anafuatana na Diamond mara nyingi, unaona.
Yeah.
Angalia platform yake ya Instagram anakaribia si milioni 5.
Mm-hmm.
Angalia Twitter, angalia Facebook, angalia wapi. Angalia impact alionayo katika media yake.
Yeah.
Millard hajawahi ingia kwenye Forbes, lakini ni mtu sahihi kabisa kuingia kwa sababu ya hiyo package ambao wanahitaji.
Yeah.
Kabisa.
Lakini najua Millard haingii labda kwa sababu si mtu ambaye labda anajichanganya kwenye ma-conference ya Kizungu, Kiingereza, unajua kuongea, si kufanyaje, unajua.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini so kwa hiyo naona sometimes vigezo kama hivyo wanavyovitumia naona kama vile sio wakati mwingine. Wakati
Vinakuwa sio
Yeah.
mwingine ni kumwangalia tu mtu na impact yake,
sawa. Sure. Yeah.
Yeah, kweli.
then alitakuwa awepo. I'm telling you 30 under 30 Millard kwa nini, kwa achievement aliyofikia na makubwa aliyofanya, ajira aliyotengeneza, impact ambayo anaitengeneza, alitakiwa awemo.
Lakini wanachokifanya sio kwamba nini, ni sawa, ile atakuja mtihani.
Kabisa.
Ukitaka hivyo ina maana itabidi waandae sasa kwa kila nchi. Unaelewa? Kwamba labda pengine waandae labda kwa zone East Africa, unajua zile sio tu kama Afrika nzima.
Aje?
Labda kwa zone labda East Africa na vitu vingine, which itakuwa ni kitu kigumu sana.
Sema unajua nini?
Umeona?
Kwa alivyosema Sky kwa Millard, kwa sababu kwa Afrika hapa hakuna.
Hakuna kama yeye, yani
Unajua kwa
Of course.
unashindwaje kumuona yani?
Yeah. Tatizo ndo hizo, ndo hilo, haiko connected pengine na watu ambao
unaangalia. Umeona?
So Forbes unabidi wabadilishe sometime
duniani wakajua.
Yeah, waangalie
Yeah.
nani, yani wakati mwingine huyu jamaa ujembe huyu, angalia numbers anazovuta, angalia
kwamba hapa yeah, hivyo.
For real, sure.
empire aliyoitengeneza katika umri alionao yeye, kwa nini usimrecognize?
Kweli.
Yeah, kabisa.
Unaona Diamond hiyo imemkuta kwa sababu yeye unajua ni mtu ni international, unajua hizo alishazipata sana.
Mchakarikaji unajua zile. Yeah.
30 under 30 hajawahi pata, lakini recognition za hizi kimataifa nyingi tu ameshazipata.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kwa kweli sisi kwenye upande wa creative disadvantage tulionayo ndio hiyo yani.
Yeah.
Changamoto hiyo sasa.
Yeah, sasa sijui tunafanyaje tukiswitch
Tuongeze
Wakina nani wanaanza kulalamika.
yani
Mambo gani mnatuletea? Hatuelewi.
hata ile
Nilikuwa naangalia juzi imepanda ni ilikuwa ni amfanya Lilian ile.
ya juzi toughest nini
ile ya Kiingereza I say hatari.
Angalia sasa watu tunalalamika. Sasa ndo nini hatuelewi, unajua zile.
Wakati dai kile alichokiongea Dr. Eli kwa mtu ambaye anaweza akaelewa kidogo, noma sana alichozungumza.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Na by the way Lilian alisema ngoja nifanye tu dakika 10 na kadhaa huku kwenye Women Matters naongea Kiswahili, acha niwape kidogo tu pia na hii test kidogo.
Yeah. Wale at least wasioelewa Kiswahili.
Hatari kweli kweli.
Na snate sema sasa vipi hapa? Bibi ya mkubwa.
Bana, hili lugha hili bwana, tusiliogope sana, wakati mwingine unakuwa mbishi tu.
Yeah.
Sema nafikiri kuna haja ya kuthubutu kwa sababu mara moja moja zile unajua.
Alafu tusichekane bwana,
Yeah.
Yeah.
Kuna haja ya kuthubutu.
unajua zile hii lugha tu ya ambayo imeletwa na watu nini, mtu akijaribu kuongea, akijaribu kufanya ndio maana watu wengine wanaogopa kuongea kwa sababu tu watajichoresha na nini.
Kabisa. Kweli.
By the way, big shout out kwa Harmonize bwana.
Mbishi sana jamaa.
Harmonize mbishi, nimeangalia interview yake Sudan aisee. No, ingawa kuna sehemu unaona kabisa alikuwa anauliza kitu like unaelewa kile kimempita ila ana flow.
Unajua Kiingereza bana ni confidence tu.
Anakuwa unacho. Yeah. Kabisa.
Wengi hatuna tu confidence kwa sababu unahisi unaweza ukachekwa kufanyaje.
Yeah.
Lakini ukijiamua kujilipua, na kwa sababu anaishi na girlfriend ambaye ni Muitalia, inabidi kucommunicate, inabidi waongee Kiingereza waelewane.
Yeah. Kiingereza.
Kwa hiyo kidogo hata ulimi unakuwa mwepesi, unajua zile.
Inasaidia kidogo. Yeah, unazoea.
Yeah.
Lakini hizi mara ngapi mimi nawafahamu wasanii wana madegree, lakini kwa sababu wamesoma elimu zetu hizi za kibongo, wakiongea yani Kiingereza cha kukitafuta kweli kweli.
Siku hizi hata nani? Yeah.
Kabisa.
Unaona?
Siku hizi hata nani Ebitoke siku hizi anapiga ngeli bwana.
Sijamsikia.
Ebitoke ameenda hapo unaita yule chuo fulani hivi cha masuala ya Kiingereza kujifunza. Anapiga yeye kidogo siku hizi.
Ah.
Anapambana Ebitoke na yeye kujua Kiingereza.
Ni vizuri by the way, ni nakufungulia njia zaidi na kupa confidence, unajua zile.
Yeah. Me I think una haja ya kuthubutu, hilo ndo kubwa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu sometimes hata unajua hawa subscribers wetu ambao wanatusupport siku zote, unajua muwe mnapokea sometimes kuna baadhi ya vitu vinakuja, lakini mkubaliane mabadiliko yapo, unajua.
Kabisa.
Yeah.
Changamoto ya lugha tunaelewa vitu kama hivyo, lakini sometimes kama kweli unapenda kusupport ama kuona watu wanafika mbali, kuna vitu kama hivi ideas na nini vinavyozaliwa pengine kwa manufaa ya kuwafikia watu wengine, walaji wengine wapya ambao pengine hawazungumzi Kiswahili, basi hata nyinyi mnaweza mkawa sehemu ya kusaidia sukuma huko, lakini sio ku yeah.
Yeah, man. Na sisi tuanze kutisha kwenye matuzo kama ma nomination kama haya.
Yeah.
So sisi tumpongeze sana Michael Paul kwa kuwa Mtanzania pekee ambaye ametuwakilisha walau
Yeah.
Yeah.
kutuweka katika map, maana la sivyo ingekuwa ni maumivu peke yake.
Hamjatoka bila bila.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii ambayo tumezungumzia hapa? Funguka katika sehemu hiyo ya comments na endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo. Na hii ni SNS Frederick Bundala, nilikuwa na Esco pamoja na Chris.